Hay'adda Garissa Women Peace Movement ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey sannadii aynu ka soo gudubnay si weyne isugu taxluujiyey sidii nabadgelyo waarta ay ugu wada noolaan lahaayeen shacabka ku dhaqan intaa u dhexaysa xuduudada maamul goboleedyada Gaarisa iyo weliba Isiolo, halkaasoo ay ka dhacaan qulqulatooyin, taasoo wakhti badanna soo jiitamaysay. Waxaana magaalada Madoogaashe la isugu keenay waxgarad ka kala socday maamulada Gaarisa iyo Isiolo. Waa kan mid ka mid ah waxgaradkii ka socday Gaarisa.
Yetu ni jambo kidogo sana ikipata wataalamu, hasa wale wataalamu sisi tuko nayo. Kama kuna ile kitu kidogo imeingia kwenye mwili yao, tutaitoa. Tuko na wataalamu ya kutosha. Moja, ukabila, ukoo. Tukitoa hiyo kitu mbili kwa nyoyo zetu, hii jamii itakuwa kitu kimoja. Alafu mimi ningeomba, mimi niko na maoni yangu. Maoni ya kwanza mimi nataka nikiwa naomba shirika ya kina dada tupate kikundi 10, sisemi kamati, kikundi 10 kutoka majirani, kikundi 10 kutoka upande ya Lagdera. Nataka kijana awe ndani, mama awe ndani, mzee awe ndani, ulumadini awe ndani. Tukipata hiyo, ningeomba tena hiyo kikundi au hiyo group, mimi naomba kazi yao iwe tu usalama na malisho. Ile maombi mimi napendekeza kwa dada yangu Rukia. Saa hii sisi tumeletwa hapa, sisi ndio sasa walimu ya wale watu wengine, sisi tumewawacha. Mimi nikitoka hapa, na hata kila wakati mimi nahubiri amani tu kila mara, napenda msiniwachie jukumu mimi peke yangu na mzee yangu ya kamati ama wazee yangu ya kamati. Sisi yote tuchukue jukumu, tueneze ya kwamba hakuna shida kidogo kati ya sisi na majirani hata kidogo. Nitarudi nyuma kidogo. Ninaomba, kulikuwa kuna utaratibu, mimi mwenyewe najua, na hata asubuhi nilikuwa nimesema mahali fulani, kulikuwa kuna utaratibu kati yetu sisi jamii. Mimi naomba wenyeji hapa kabisa wanajua hiyo utaratibu ilikuwa nini, tunajua. Mimi naomba jamii yangu ya Lagdera hasa Garissa, wacha turudishe ile utaratibu ilikuwa kati ya sisi na hii jamii. Mimi naomba jamii ya Lagdera na Garissa na Madam Rukia na maybe serikali inanisikiza vizuri, mnajua hiyo utaratibu ilikuwa nini. Sisi wote ni wafugaji, ukame huwa inatokea, mvua Mungu ndio anapanga, leo iko wapi, kesho iko wapi, Mungu ndio anajua. Ikitokea tuwe hiyo kamati ambayo ama hiyo kikundi, mimi nasema ndio itasimamia. Lingine ni propaganda. Sisi tuache jambo ikitokea location nyingine ama sublocation nyingine ama sub county nyingine, tusishughulike tukiwa jirani na sisi, tujali yetu. Ndio mimi nasema tuwe na kamati ya kusimamia hizo jambo yote.
Marka ay isa soo hor fadhiisteen labada qowmiyadood ee ku kala nool maamul goboleedyada Gaarisa iyo Isiolo, waxa ay wada tilmaameen in ay habacsanaan ka jirto xagga laamaha ammaanka ee labada maamul goboleed. Waxaana gebagabadii kulankaasi halkaa ka hadlay midda ka mid ah waxgaradkii ka socday dhanka Sericho ee ismaamulka Isiolo.
Nafikiria vile mnasikia ile maneno tunaongea hapa ni amani. Ni chombo ambayo tunafaa kushika kwa mkono ya kulia. Nafikiria sisi wote hapa ni Wakenya, na vile mwavyojua tuko na wenzetu wa kutoka sehemu zote za Kenya hapa. Nafikiria hii mtaa yetu inazidi kupanuka, njia tumepata ya Isiolo inakuja, so sisi tunapanuka. Tunafaa kupanuka tukiwa na amani. Kama tutakuwa na amani, maendeleo itakuja. Tukiwa kwa hii mtaa, tukiwa Lagdera ama Sericho, nafikiria mwaka jana tulipitia challenges mingi ya ukame, na tulishirikiana kama watu ya Lagdera na Sericho ama Isiolo, tukapita kwa hiyo shida, tukafika mahali yako, mahali tuko leo. Nafikiria Bwana OCS, Deputy OCS Lagdera, anajua mara kwa mara huwa walikuwa wanapata challenges ya maji na walikuwa wanakuja na tunawaekea, kwa vile sisi ni watu ya Modogashe, sisi ni mandugu na tunahitajiana. Kwa hivyo ningependa sote tushike mambo ya amani kwa mkono ya kulia. Maneno ya pili, sisi ni jamii ambayo nafikiria tofauti yetu ni lugha tu. Sisi wote ni Waislamu. Kama vile mnajua wakati ya ukame sisi tulipita kila mahali, wenzetu walienda mpaka kula mawe na kina yote. Sisi pia tulishirikiana nawa tukawasaidia kadri tunaweza, tukafika mahali ile tukafika, na Mwenyezi Mungu alitupatia tukarudi. Wengi wetu hapa pia, pengine ikiwa ni mara ya kwanza ama ikiwa ni mara ya mwisho, kuna wale walienda kula mpaka huko Tana River, mpaka hata kuna wale walipitia Garissa. Si tulirudi na tulirudi tukipita ndani ya watu ya Lagdera, hakuna challenges tulipata. Bora tu sisi tuishi kama mandugu, tuchukue jukumu kama mandugu, tuheshimiane. Nina hakika huwa tunapata shida mara kwa mara, lakini tukikutana hivi tukae pamoja, tuelezane shida yetu, nina hakika hiyo ndio itakuwa njia mwafaka ama njia nzuri ya kutatua ile shida tuko naye. Kupigana nafikiria haitatusaidia. Kwa hivyo yangu pia naomba popote panapo jambo tufanye ushirikiano, tukae pamoja, tuelezane. Vile wenzangu walikuwa hapo walikuwa wanasema, mwalimu sio hasa alikuwa anaomba tukue na wanakamati. Jambo kuu ambaye huwa mara kwa mara huwa inaleta shida kwetu ni wakati tunakuwa na malisho. Ningependa wenzetu wale wanawako hapo wote kutoka Lagdera wa Sericho, tukuwe na utaratibu mwafaka, tukuwe na utaratibu ya kufuata, tuheshimu Modogashe Declaration, tuheshimu mila na desturi yetu. Ndio wakati kutakuwa na shida, tukuje tu pamoja kwa njia ya utaratibu. Tuko na ofisi ya ACC hapa, wenzetu wakikuja kutukutana na sisi kwa ACC pale, aseme sisi watu ya Lagdera tuko na shida ABCD na tunataka mahitaji yenu, na hakika hakuna mtu anakataa. Unaona hapa saa hii as we are sitting, kuna wako interior huko wanakaa na wenzao marafiki huko, kuna vijana marafiki upande, kuna vijana wako na marafiki upande, na uwezi wazuia. Hata wakati ya vita si walikuwa wanatembeleana, si walikuwa wanafanya biashara pamoja? So pia sisi kama watu wazima, kama wazee, kama viongozi, tunafaa kuchukua hiyo fursa kufanya hiyo tukutoa hii changamoto ambaye inatukabili kila wakati. Yangu ya mwisho ni mambo ya, ningependa kurudisha hiyo maneno kwa Madam Rukia na timu yake, na naomba kama tungekuwa na kikao kila baada ya mwezi 3 ama hata mwezi 6 kama itawezekana, kulingana na vile wataweza saidia sisi. Ni mzuri tukue na kikao, kama kuna complaint to raise kwa hiyo kikao. Binadamu huwa anatereza ama anakosea. Tungekuwa na kikao ya kuelezana, unajua ilitendeka ABCD na turekebishane, ingekuwa ni muhimu, mimi kwa maoni yangu. Kwa hivyo naomba organization ile iko hapa, changamoto mara kwa mara ile inatufanya sisi tukutane inakuwa ni resource. Lagdera ni kubwa, Sericho Ward ama Garbatula sub county ni kubwa, so kuleta watu kutoka sehemu tofauti kukutanisha hawa kuongea jambo ya usalama inakuwa ni vigumu sana, kwa vile huwa shida haitokezei Modogashe peke yake, Mara shida inatokezea Banane Garbatula, mara inatokezea Sericho na huko upande ya Skanska ama huko upande ingine ya Kuri na wapi ya Gafata. So ni mzuri tukuwe na quarterly meeting, tuendelee tuone tumeendelea wapi, ni wapi imebaki nyuma, tutafanya maendeleo gani, shida iko wapi, tukuwe na agenda yetu ya siku ya hiyo, alafu turekebishane. Yangu ya mwisho, nimefanya maombi yangu. Ningependa kama wakazi wa Lagdera na Modogashe ama wakazi wa Modogashe, sisi yote town yetu si jina ni moja. Ningependa kuomba wageni wetu waone kwa mkono, tuonyeshe amani, amani, amani kama watu wa Modogashe. Kwa mkono tafadhali, amani, amani, tumesameheana. Asanteni sana.
Chief, naomba urudie hiyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxay labada shacabba isku raaceen in si wada jir ah looga wada shaqeeyo nabadgelyada, iyagoo kaashanaya laamaha ammaanka ee ku sugan xuduudada labada maamul goboleed ee Gaarisa iyo Isiolo.